Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Na ndugu zangu katika chaneli hii ya Dr. Mbewa, na mimi ni Dr. Mbewa katika mwendelezo wa masomo ya tiba asilia na hii chaneli yangu ya Dr. Mbewa. Basi kabla ya kuendelea na masomo, nikukumbushe usisahau kusubscribe hapo ndugu yangu, ili uweze kupata notification na kuweza kupata mwendelezo wa masomo mbalimbali, kwamba somo lolote ambalo nitaposti utakuwa wa kwanza kuliona endapo utakuwa umebonyeza alama ya subscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele. Sasa leo ndugu zangu nimewaletea somo hapa, lakini kabla ya kuendelea nikukumbushe mimi Dr. Mbewa na napatikana katika namba za 07 83 73 57 92 ama 07 66 01 48 21. Kwa wewe ambaye upo nchi za nje utanitafuta kwa namba hizo, utagusa hizo namba, utaweka kwenye simu yako kisha utanitafuta WhatsApp. Lakini pia ni habari njema kwenu wafuatiliaji wa chaneli hii ya Dr. Mbewa, kama utapendezewa na utapendekeza kujiunga katika grupu langu, basi nimefungua grupu kwa ajili yenu ndugu zangu. Kama nitakosa kuposti somo YouTube, basi nitaposti somo katika grupu langu la WhatsApp ambalo ni la Dr. Mbewa. Nitaweza kukuadi, utanitafuta WhatsApp kisha utatuma neno niunge, utajitambulisha, mimi naitwa fulani bin fulani, natokea mkoa fulani ama natokea sehemu fulani. Basi nimependezewa na masomo yako dokta wangu Dr. Mbewa, naomba uniadi katika grupu lako la tiba asilia, nitakuadi na utaweza kujipatia masomo mbalimbali ya tiba asilia kwa kufuata sheria zilizowekwa na grupu. Lakini pia una uwezo wa kunitafuta kule Facebook kama Dr. Mbewa Tiba Asilia, na una uwezo wa kujoin pia katika page yangu ya Facebook kama Dr. Mbewa Tiba Asilia. Lakini pia utanitafuta kule Instagram kama Dr. Mbewa Tiba Asilia. Majina yote haya utayasearch sehemu zote na utanipata. Huku YouTube pia ni Dr. Mbewa Tiba Asilia, utanipata. Ndugu zangu, leo nimewaletea somo hapa. Hiyo mnaiona hapo, hiyo inaitwa kashikashi. Hizo ndiyo kashikashi. Ukizipata hizi na ukizinusa, kuna harufu fulani hivi inatokea, ni harufu nzuri sana. Lakini pia hii kashikashi inatumika kwenye mafusho, mafusho masafi, si fusho chafu, fusho safi la kusafisha mwili wako. Mwili umechokachoka, mwili uelewi, mwili unaumauma, basi mwili unakuwa umechokachoka bila sababu yoyote, mwili huuelewi kwamba una kitu gani, vitu vinatembea mwilini, mambo katika mwili hayaeleweki, mara kidogo umesinzia, mara kidogo mwili unauma, unashindwa hata kufanya kazi. Basi leo hili fusho safi la kusafisha mwili wako, aidha una jini mahaba, aidha una majini mabaya yanakusumbua katika mwili wako, leo nimekuletea dawa hii, fusho safi la kusafisha mwili wako na mwili ukawa mzuri kabisa, mwili ukawa safi na mwili ukawa wenye kuchangamka na wenye kutenda kazi. Kama kuna homa ndogo ndogo zinakusumbua, basi hapa ndipo tutaweza kukusaidia. Mimi ni Dr. Mbewa na usisahau kusubscribe. Sasa katika hii kashikashi nimekuletea hii kashikashi, lakini kuna dawa nyingi za kuchanganya, nyingi mno. Utaenda kwenye maduka ya dawa za asili utazitafuta. Kama utazikosa, basi utanipigia Dr. Mbewa, nitakuelekeza namna gani ya kuzipata hizo dawa na uweze kujifusha. Uweze kujifusha, nitakupa maelekezo zaidi nitakapokuelezea hizi dawa. Cha kwanza kabisa upate hii kashikashi, upate kashikashi, angalau upate kashikashi kipimo kidogo iweze kujaa kwenye kiganja chako. Kashikashi ijae kwenye kiganja ndipo itakuwa nzuri zaidi. Lakini pia ukatafute mauaridi. Utachukua yale mauaridi, maua yenyewe ya mauaridi, upate mabichi, upate makavu, yote sawa. Utachukua shomari, utachukua mwingajini wa unga, ama ukipata mwingajini majani pia ni vizuri zaidi. Utachukua majani ya mkaratusi, ukipata makavu, ukipata mabichi itakuwa ni mazuri zaidi. Utachukua mdaula wa unga, utachukua kivumbasi, majani ya kivumbasi ama muinura, utachukua kwa pamoja. Utachukua mjafari wa unga, utachukua miski ya unga, utachukua karafuu maiti, utachukua kibiriti upele, utachukua kachili, kachili iwe ya unga. Nunua kachili ya unga ama nunua kachili yenyewe kisha ukaitwange uweze kuchanganya katika hizi dawa. Lakini pia utachukua majani ya pachori. Kuna majani yanaitwa pachori. Utachukua vyote hivi utachanganya kwa pamoja.
Vyote nilivyovitaja hapa utachanganya kwa pamoja. Kama utakuwa hujaelewa basi rudia somo ili uweze kuelewa. Siwezi nikarudia mimi hapa, nitakuwa na kumalizia bando lako na nitakuwa namaliza muda wa kufanya shughuli zingine. Sasa ukishachukua hivyo vitu vyako vyote ukavichanganya kwa pamoja, utachukua sufuria yako ambayo ni kubwa, utaweka maji lita 1 ama lita 2 ama weka maji lita 1.5. Hakikisha hizi dawa zako umeziweka humo katika hayo maji na katika hiyo sufuria. Washa jiko lako uweze kubandika. Hakikisha zimechemka, zimechemka sana, zichemke sana, hata kama maji yale uliyoweka yaweze kupungua kidogo. Ikishachemka sana, basi tafuta shuka ama tafuta blanketi lolote, tafuta kitambaa chochote kizito uweze kujifunika, na uweze kuchukua hiyo sufuria uweze kujifunika nayo humo humo. Mvuke huo wa hiyo sufuria, mvuke wa hizo dawa zote uhakikisha unakuwa katika mwili wako. Huo mvuke wote unajifusha. Maana ya kujifusha kwamba zile, maana ya fusho kwamba ule mvuke uweze kukufikia wewe katika mwili wako. Kwa hiyo baada ya kujifusha utajifusha ndani ya dakika 10 ama dakika 15. Wakati unataka kujifunika angalia saa kisha ujifunike. Baada ya hapo angalia saa, je, zimefika dakika 10 ama dakika 15? Hakikisha zimefika dakika 10 na kuendelea. Kwa hiyo ukishatoka hapo, natumaini mwili wako utakuwa umekwenda vizuri kabisa, na kama una matatizo ya majini mabaya basi yatakimbia. Hakikisha unatumia huu mchanganyiko kwa siku 3 ama siku 5, mara moja kwa siku. Ukitaka kujifusha asubuhi sawa, ukitaka kujifusha usiku sawa, lakini usiku ni vizuri zaidi ukiwa kumetulia. Chukua hizi dawa zako, changanya kwenye maji, chemsha. Chemsha jifushe, chemsha jifushe. Baada ya siku 3 utaanza kuona matokeo mazuri katika mwili wako. Kwanza siku moja hiyo hiyo ukishajifusha tu, kama kulikuwa kuna malaria yanakunyemelea, kwisha habari yake. Kama kulikuwa kuna vioma vidogo vidogo vya kuchemsha mwili wako, mwili unakuwa joto joto, basi kwisha habari yake. Kama kulikuwa kuna kijini kinakunyemelea nyemelea, kwisha habari yake. Yaani mimi naongea hivi na kuhakikishia wewe ambaye utaenda kufanya hivyo, na naamini matokeo yatakuja mazuri kabisa na utaweza kujisikia vizuri wewe mtu yoyote. Na kama uko mbali na Tanzania, nitakuandalia hizi dawa mimi mwenyewe na nitakutumia, zitakufikia. Utanipigia, tutawasiliana vizuri, nitakuandalia dawa na zitakufikia. Wewe mwenye matatizo ya vidonda vya tumbo, wewe mwenye matatizo ya pumu, wewe mwenye matatizo katika mahusiano yako, ndoa yako inayumba, mke wako anasumbua, mume wako anasumbua, nitafute Dr. Mbewa niweze kukusaidia na mwanaume wako aweze kutulia ama mke wako aweze kutulia. Wewe mwenye matatizo mbalimbali ya nyota, nyota imeshuka, wewe mwenye matatizo mbalimbali unahitaji pete za bahati, pete za bahati pia tunatoa. Mwenyezi Mungu awabariki sana wote wafuatiliaji. Lakini pia kama nilivyowaambia hapo mwanzo kwamba kuna grupu la Dr. Mbewa, maana naweza nisiposti huku YouTube nikaposti kule kwenye WhatsApp na ukaendelea kupata masomo mbalimbali ya tiba asilia, lakini kule ndo utakuwa karibu zaidi na mimi na ukaniuliza maswali kuliko huku YouTube unashindwa hata kuniuliza swali. Lakini ukiwa umejiunga kwenye grupu langu, nikiposti dawa utaniuliza swali, na unaweza kutoa shukurani muda huo huo, Unanijia inbox unaniuliza, bwana doctor, sijaelewa dawa hii na hii, na kuelezea. Hivi ndivyo tunavyoishi ndugu zangu. Mimi ni Dr. Mbewa, napatikana Dar es Salaam Gongo la Mboto, lakini pia ofisi yangu ipo Mombasa. Kule utafika ofisini kwetu na utajipatia tiba mbalimbali, lakini pia duka letu lipo Gongo la Mboto, utajipatia pale dawa mbalimbali za mambo mbalimbali. Dawa zipo zote. Itinginya original ipo, Chababila original ipo, Kalilila, dawa za Usukumani zimejaa tele pale.